Mwano na sasa tunapata dondoo za magazeti kutoka katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa Aprili 3 mwaka huu wa 2014. Gazeti Habari Leo linaandika kura ya maoni yaahirishwa, NEC yasema inakamilisha daftari la wapiga kura, yasisitiza ndicho kitu cha msingi zaidi kabla ya kura. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili ambapo inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesogeza mbele kwa muda usiojulikana shughuli ya upigaji kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo. TRL yatamba sasa kujiendesha yenyewe, linaandika Habari Leo katika kurasa zake hizo za ndani. Uhuru asubuhi ya leo linaandika katiba mpya njia panda, NEC yafuta kura ya maoni, ushauri wa Jaji Bomani watimia. Ndivyo inavyosomeka gazeti hili la Uhuru. Gesi isitumike kuua viwanda kilimo, asema Ndulu. Habari hii utaipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Serikali inatakiwa kuhakikisha ukuaji wa sekta ya gesi unakwenda sambamba na uimarishaji wa sekta nyingine kama vile viwanda na kilimo. Ni kauli yake hiyo Benno Ndulu. Hili ni gazeti la Uhuru. Mtanzania na lenyewe pia linaandika kuhusiana na katiba mpya, kura ya maoni ya yeyuka. Ndivyo inavyosomeka gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema Askofu Gwajima taabani polisi, linaandika Mtanzania Ijumaa ya leo Aprili 3. Majira yenyewe inasema katiba inayopendekezwa NEC yasogeza kura ya maoni. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili. Mwenyekiti wa wafanyabiashara ishauri serikali, utaipata habari hiyo ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mwanga yajivunia kuhesabu albinism wote. Ni Mwanga hiyo inakusudia ni wilaya ya Mwanga ambayo imekusudia kuhesabu watu wote wanaoishi na ulemavu wa ngozi albino. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inayosema askari JWTZ yafanya mauaji. Habari hiyo pia utaipata kurasa za ndani katika gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari katika picha ambayo yenyewe inamuonyesha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, jaji mstaafu Damian Lubuva akitangaza kuahirishwa upigaji wa kura za maoni ili kuhalalisha katiba inayopendekezwa ambao awali ulikuwa ufanyike Aprili 30 mwaka huu. Haya, hili ni gazeti la Majira na sasa tuzigeukie kurasa za michezo za magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo linaandika Yanga ya paa na pipa la JK. Yanga inatarajiwa kuondoka nchini leo saa 4 asubuhi kwa ndege ya serikali kwenda Bulawayo, Zimbabwe kucheza na FC Platinum ya huko katika mechi ya marudiano ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Simba kamili Shinyanga, Coastal ya Ipania Prisons, mabondia 17 kuunda timu ya taifa. Hili ni Habari Leo michezo. Uhuru michezo yenyewe linaandika Yanga yafanya kufuru, ya paa kwa ndege ya serikali, yahamisha wa Zimbabwe hotelini, linaandika Uhuru michezo. Mtanzania michezo linaandika jeuri ya fedha Yanga. Haya, First 11 Simba yazidi kumeguka. Ni kikosi cha kwanza cha timu ya Simba kimezidi kumeguka baada ya beki Jujiko Moshi raia wa Uganda kushindwa kuambatana na timu hiyo itakayochuana na Kagera Sugar hapo kesho. Matajiri wa Yanga watu wa Zimbabwe. Hili ni Mtanzania michezo. Sina presha asema Pluijm, ujio wa wachezaji wawili FC Platinum, ndivyo linavyosomeka gazeti la Majira michezo. Twiga Stars kuwavaa The Shipolopolo Aprili 10. Hali ya Banza ni tete, wasanii wenzake wa Mtosa, linaandika Majira michezo. Nihitimishe na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, lenyewe linaandika vita ya kesi dili limekamilika. Ni habari imeandikwa katika alama ya kuuliza. Umafia uliotumika kumng'oa Okwi, Yanga kumpeleka kesi Jangwani, Simba washtukia mchezo wa haha kuitimiza ahadi, Yanga jeuri, linaandika gazeti hili la Bingwa. Sababu za Chelsea inachukua sana, ndivyo inavyosomeka hapo England. Ni utaipata habari hiyo ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Wenger amsifia Sterling, adai ana kiwango cha juu. Haya.
Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Bingwa Anatisha. Ni habari hiyo kuhusiana na Wenger kumsifia Sterling adai ana kiwango cha juu. Hayo ndio yalioandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Kwako.